Dozen Selection.
So album huwa inamrate sana msanii, unajua kabisa yuko katika rank gani.
Mm.
So that's why nikasema wacha niwaachie the meaning of the onlyoneking.
Okay. Mm.
Maybe you come up hapo ukishasikiza album utaelewa kitu gani ambacho nimemaanisha.
Mm. Okay.
Yeah.
Rahim Abdalla ameniuliza swali, anasema ALIKIBA amefanya kazi na maproducer wengi katika miaka yake 18 ya Bongo Flava na miongoni mwao ni Man Water. Man Water amehusika kwa vyote kwenye albamu mpya?
Yeah, wote alikuwa awepo katika album.
Mm.
Lakini kiukweli kwa bahati mbaya ikiwezekana kutokana, lakini vile vile nimerekodi nyimbo 30 na kitu nyingi tu.
Mm. Mm.
Kwa tumechagua nyimbo gani ziwepo katika album.
Mm.
Ila ya Water pia haikubahatika kutokana tulikosa time, lakini tulikuwa katika process ya yeye kuwepo ndani ya nini, lakini vile vile naheshimu mchango wake
Yeah. Mm.
na najua kipaji chake.
Mm.
Watu wote wanaelewa kabisa combination yetu mimi na Man Water.
Mm.
Fantastic combination. Kwa hivyo nitatua ngoma, watasikia ngoma mimi na Water tena.
Mm. Okay.
Lakini vile vile producers wako wengi, tuna Yogo Kimambo pia na ngoma naye noma na nusu ya Kimambo pia na ngoma naye.
Noma kabisa. Mm. Eh.
It means kwamba wasije, kuna swali moja uliulizwa kwamba ni tayari itaishia hapa hapa bumper to bumper baada ya album ama ni nini?
Eh. Yeah.
No, kinachofuata ni album ya nne.
He. Eh bwana.
Album ya nne. Yani ngoma ni hivyo.
Ujio albamu ya nne yatangazwa wakati ya tatu haija.
Yani tusisubiri. Zipo ngoma zipo, what do I have to nini kunyamaza, kustop na nini?
Noma. Eh, eh.
It's bumper to bumper guys. They need to know, wanatakiwa wajue ukishiba album nakupa nyingine dessert.
Noma sana. Eh bana, eh. DZ.